Mheshimiwa Joseph Zacharius Kamonga atafuatana na Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ng'enda. Mheshimiwa Tabasamu Hamis Mwagao ajiandae.
Sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kutoa mchango wangu mbele ya bunge lako hili tukufu. Awali ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya kwenye taifa letu, na pia nimwombe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya wananchi wa kata ya Mavanga, Mheshimiwa Rais aliona taarifa mtandaoni ya mtoto ambaye alikuwa amevimba sana tumbo. Mheshimiwa alimchukua, alimpeleka hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu, akalipia gharama zote, na bahati mbaya mtoto yule alifariki. Aliweza kugharamia kusafirisha mwili na mazishi. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Ludewa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kitendo alichokifanya kimetoa somo kubwa sana kwa viongozi wa Ludewa na viongozi wa mkoa wa Njombe. Kwa hiyo nashukuru sana. Baada ya kusema hayo, nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri, kwa hotuba nzuri. Nilijua kwamba wizara imegawanywa, kwa hiyo hotuba yake itakuwa na kurasa chache, lakini cha ajabu nimeona ana kurasa 260. Na hii ni ishara kwamba wizara hii ni nyeti sana. Na katika hotuba yake ukisoma ukurasa wa 10, Mheshimiwa Waziri ameeleza bunge lako, naomba kumnukuu, kwamba sekta hii ni ya tatu kwa kuchangia fedha za kigeni kupitia mauzo ya huduma kwa mujibu wa taarifa ya Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa kipindi cha kuishia mwezi Februari 2024, sekta ya uchukuzi ilichangia dola za Marekani bilioni 2.4 ya fedha za kigeni, ikiwa nyuma ya mauzo ya dhahabu na biashara ya utalii. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba wizara hii ni wizara nyeti sana. Kwa hiyo kwa kusoma hii na kutokana na umuhimu wa wizara hii, natamka kwamba naunga mkono hoja. Mheshimiwa Spika, vile vile niende sasa kule jimboni kwangu. Mimi na kata 8 ambazo zimezungukwa na Ziwa Nyasa. Kuna bandari pale Lumbila, Kilondo inaitwa Ifungu, Lupingu, Nsisi, lakini vile vile kuna bandari ya Manda na Lupingu. Mheshimiwa Spika, meli hii ya MV Mbeya 2 inapokuwa inasafiri ikiwashusha wananchi wa pale Ifungu, wanatumia muda mrefu sana kufika kijiji cha Nsele. Lakini vile vile ikishusha wananchi wa pale kituo cha Lifuma, kata ya Lifuma, kijiji cha Nsisi, wanatumia muda mrefu zaidi ya masaa 2 kutembea kufika makwao. Kwa kufuatia hii, nilivyokwenda kwenye ziara, wananchi wale waliomba sana serikali iweze kutuma wataalamu wakaangalie eneo lile la Nsele, ni kijiji ambacho kina wananchi wengi, na eneo lile la Lifuma, ili waone kama wanaweza wakaweka kituo cha kushusha abiria maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, vile vile sasa hivi tumeambiwa kwamba meli haifanyi safari zake kwa sababu ziwa limejaa sana. Yale maeneo ya kupita abiria pale Itungi na pale Kiwira hawawezi kusogea mpaka pale kuikuta meli ilipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ningependa sana kuiomba serikali iweze kufanya uchunguzi eneo la Matema Beach, kwa sababu ile eneo liko juu, ili ikiwezekana wakati wa dharura abiria na mizigo waweze kutumia eneo lile la Matema. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, uwepo wa meli hii kwenye Ziwa Nyasa ulikuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi. Nina takwimu za mwaka 2022, 2023, meli hii iliweza kusafirisha kwenye Ziwa Nyasa wananchi 72,000.9, lakini vile vile mizigo tani 12,000 ziliweza kusafiri. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba meli inavyokuwa haipo, wananchi wanapata adha kubwa sana. Niombe sana hilo liweze kufanyika. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, kuna ile meli ambayo ilikuwa inaitwa MV Songea. Ilikuwa ina uwezo wa kubeba abiria 200 na tani 43 za mizigo. Meli ile inahitaji fedha chache sana ili iweze kukarabatiwa, kuwekwa zile mashine mpya, lakini furniture mle ndani na kupaka rangi tule jumba lake.
Meli hii inaweza ikasaidia kama mbadala wa ile meli ya MV Mbeya 2. Zikiwa zinapishana tutaongeza huduma kwenye Ziwa Nyasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ningeomba sana wizara hii waweze kuiangalia ile meli kama wanaweza wakaikarabati iweze kusaidia wananchi. Hali kadhalika Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri aliweza kuwatuma wataalamu kutoka TPA kwenda kukagua bandari ya Manda, na ikaonekana lile jengo la abiria, gati la kushushia mizigo na abiria pamoja na ofisi vinatakiwa vijengwe upya. Kwa hiyo ningeomba sana wizara iweze kuharakisha na katika hili waweze kutuma wataalamu pale Manda, waweze kufanya uthamini, wananchi ambao wanaondoka waweze kujua walipo haki yao, waweze kuachia eneo la bandari. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, niende sasa kwenye eneo la reli. Mheshimiwa Spika, ukanda ule wa Liganga na Mchuchuma una madini ambayo logistics kuyatoa pale kuyapeleka bandarini ni changamoto kubwa kidogo. Tuliahidiwa kuna reli itajengwa kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay, tawi Mchuchuma na Liganga. Nishukuru serikali imeshatoa fedha na mkandarasi yuko pale Mbamba Bay ameshaanza kujenga bandari. Tulikwenda pale na Mheshimiwa Naibu Waziri, tulishuhudia kazi inaendelea. Kwa sasa tunaomba na hii reli iweze kukamilika mapema, ili sasa ule mzigo wa chuma na makaa ya mawe iwe rahisi kuweza kusafirisha. Na Mheshimiwa Kabudi amesema hapa, profesa, nimemsikiliza kwa makini sana. Lakini hali kadhalika Mheshimiwa Spika, ile reli inayoanzia, ile reli ya Tazara kuanzia pale Makambako, muone uwezekano wa kuisogeza tawi liende kule Mchuchuma na Liganga, na ikiwezekana iweze kuunganishwa na hadi huku Ihumwa Dodoma. Tuiangalie nchi hii kwa miaka 100 au zaidi ijayo. Kwa hiyo watumwe wataalamu waangalie ni wapi reli hii inaweza ikaunganishwa kutoka pale Makambako mpaka Liganga na Mchuchuma, lakini vile vile ikiwezekana ije iunganishwe na SGR ili mizigo ya kule iweze kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kusafirishwa. Mheshimiwa Spika, nashukuru pia nimeona uwanja wa ndege wa Njombe umeingia kwenye bajeti. Baada ya kusema hayo machache, naunga mkono hoja.
Ya pili imeshagonga mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana.